Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Kumekucha, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji, tumekucha salimini mpenzi mtazamaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema hii hapa ya Jumanne tarehe 30 mwisho wa mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema mimi nikukaribisha kutazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya mbele na ya nyuma ya kwetu nchini kwetu Tanzania hapa mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji, karibu ni kunyambulia magazeti haya hapa. Moja kwa moja nianze kunyambua magazeti haya, nianze na gazeti hili hapa Raia Mwema. Raia Mwema wanasema kwamba kinachomtesa Makonda ni hiki hapa. Aitega kamati ya maadili ya CCM kuhusu vigogo wanaotuhumu, anaowatuhumu. Kurasa wa pili, habari hiyo ipo pale. Vigogo waua mwendo kasi, ripoti ya CAG ya baini madudu ya kutisha. Dati yashindwa kutoa bilioni 2 kukarabati mabasi 130. ACT yafanya uchambuzi, yatoa ushauri kunusuru. Karume Shamte wafukua muungano, wasema Zanzibar ndio mnufaika mkubwa, wataka rais awe nakwambia wa kupokezana na bara. Bandari Tanga sasa ni kimbilio. Gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Raia Mwema linakuambia hivyo. Tukilitafuta katika kurasa zake za nyuma, Raia Mwema wanatuambiaje? Wanatuambia kwamba kurasa za nyuma gazeti la Raia Mwema wanatuambia mpenzi mtazamaji kwamba tatizo Simba ni kocha au nini? Laporta abariki Baka kushtaki bao lililokataliwa. Muona gazeti lako hili hapa Raia Mwema mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele na za nyuma wanatuambia hivyo. Moja kwa moja tuende tukaangalia gazeti jingine, na moja kwa moja tunafika mpaka katika gazeti letu la Tanzania Leo, ambapo wanatuambia ziara za Samia zaleta neema, uwekezaji mkubwa kufanyika nchini, ujenzi viwanda kuanza mwaka huu. RC Chalamila da iko salama, bilioni 109.8 zatumika kwa matengenezo ya miundombinu ya umeme. NEC anasema Samia kinara katika mapinduzi ya uwekezaji. TCAA watakiwa kuwajibika katika kuboresha huduma za anga. Hili gazeti la Tanzania Leo tukitafuta katika kurasa zake za nyuma na kuambia si mchezo, Simba full mziki, Muungano Cup, mvua ya zuia show ya JKT TZ Yanga. Anakuambia kivumbi ligi ya wanawake kuendelea leo hii hapa. Tukaangalia gazeti jingine mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tutafute gazeti hili la Taifa. Wanasema Taifa Huru, wanasema serikali kuongeza bajeti katika matengenezo ya miundombinu ya umeme kila mwaka. Naibu waziri nishati amesema shilingi bilioni 109.8 zimetumika mwaka 2023/24. Amesisitiza changamoto za kukatika kwa umeme mara kwa mara nchini inatokana na uchakavu wa miundombinu. Mchengerwa ataka vyanzo vipya vya mapato katika halmashauri. Amesema kila moja itapimwa kwa vyanzo hivyo vya mapato, ataka vibuni zaidi ya viwili na kuendelea kila mwaka wa fedha. Anakuambia NCAA, anakuambia ni kaya kala ya anakuambia NCAA, anakuambia kaya itakayohama hifadhini itapata nyumba Msomero. Umeona, hili ni gazeti la Taifa Leo, Taifa Huru hili hapa katika kurasa zake za mbele hapa mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia gazeti jingine. Moja kwa moja tunakamata gazeti letu hili hapa la Wamachinga. Wanatuambia polisi yajivunia lawama katika vifo, yajivua lawama vifo upotevu wa watu, yatoa onyo kali kwa wanaharakati wanaosambaza uongo mitaani, yawakemea wanaotenga chuki dhidi ya polisi pamoja na serikali kwa wananchi. Anakuambia watangaza hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi watakaopotosha umma. Halmashauri za banwa vyanzo vipya vya mapato. Anakuambia hapa Kapinga, bajeti ya bilioni 109.8 zitatumika katika miundombinu ya umeme. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha yajivunia kuwa na vivutio tofauti kati ya hifadhi 22. Ukurasa wake wa nyuma Umachinga anasema Yanga Sport Club anasema tunalitaka kombe la CRDB FA. Mvua yapeperusha mechi ya Yanga pamoja na JKT.
Gazeti lako la Machinga hili hapo. Moja kwa moja tukakamate Nipashe. Nipashe anatuambia mvua yazidi kuleta maafa, barabara za fungwa, wanafunzi karibia 80,000 wakosa masomo, serikali yafikiria. Wanasema hapa JKCI sasa ianzisha huduma matibabu ya wagonjwa wa moyo nyumbani. TAKUKURU ya kamata mawakala mbinu chafu mitandaoni ya kibenki. Gazeti lako la Nipashe hilo tukilitafuta katika kurasa zake za nyuma, mpenzi mtazamaji, Nipashe wanatuambia nini? Nipashe katika kurasa zao za nyuma wanatuambia Benchika bado yupo sana Simba, uongozi wasema tayari umekutana naye kwa mkakati wa msimu ujao. Mvua yazuia mechi Yanga pamoja na JKT Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukatafute gazeti jingine. Na gazeti jingine tunakutana na Majira hapa, wanakuambia Samia awapa maagizo mazito viongozi MSM, yakerwa migogoro ya wenye viti wa halmashauri pamoja na wakurugenzi, ashukia wapigaji wa fedha za mapato, atoa maendeleo muhimu manne. Kero ya muungano, changamoto kwa wizara yangu, ni Waziri Jafo. Kondom za zua jambo bungeni, mvua yageuka kero Dar es Salaam, ya vuruga miundombinu. DC ataka vyama vinge vige mfano wa ACT Wazalendo. Ziara Rais Samia Uturuki kukuza biashara hadi wa dola bilioni 1 kwa mwaka. Hili hapa gazeti la Majira ukurasa wake nyuma nakwambia Simba Sport Club KV zaidi hapatoshi leo, kombe la muungano yatua kwa kishindo pale Zanzibar. Mechi ya JKT Tanzania Yanga imeahirishwa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za mbele na za nyuma. Tukatafute gazeti jingine, Habari Leo, wanasema barabara ya sombwa, nyumba za bomoka, ni balaa la mvua da, vifo vyaripotiwa. TMA yatahadharisha mvua kubwa katika mikoa mitano leo pamoja na kesho. Samia kuzindua kitabu cha muungano leo, watuhumiwa 12 wa kilo 726 dawa za kulevya kortini. Tanzania yaongozwa kwa simba, nyati Afrika yashika nafasi ya tatu kwa tembo wengi, idadi ya watalii wameongezeka asilimia 32 kabisa. Ukurasa wake wa nyuma nakwambia Yanga yacheleweshwa ubingwa, Simba KVZ za kutana kombe la muungano leo, kocha Gengodi achekelea kupanda ligi kuu bara. Tuvuke maji twende mpaka Zanzibar, tunakutana na Zanzibar Leo. Wenyewe wanatuambia Dr. Mwinyi azindua barabara maeneo huru Micheweni, asisitiza uwekezaji uzingatiwe ajira ya wazawa. Huduma za mawasiliano Zanzibar zaimarika TCRA. Miili iliyozikwa kaburi la pamoja yabainika Hanjois kule. Anakwambia Dr. Samia azitaka serikali za mitaa kubuni vyanzo vya mapato. Hili Zanzibar Leo ukurasa wake wa nyuma anakwambia Dr. Mwinyi ataka Micheweni ijengwe viwanja vya michezo. Kampuni ya Iris yaahidi kujenga. Simba ya baini leo kombe la muungano. Simba dimbani leo kombe la muungano. Pazia ligi ya muungano kufunguliwa leo hii hapa. Gazeti la Uhuru wanakuambia maagizo matatu ya Dr. Samia, anakuambia ayatoa kwa mamea, wenye viti wa halmashauri pamoja na wakurugenzi. Mojawapo anakuambia litawataka kuondoa migogoro yao kati isiyo ya lazima. Diwani CCM itaendelea kuthamini wazee pale Unguja. Hapi aipa maua yake serikali ujenzi wa SGR. Mambo manne tukta mezani kwa Rais Samia. Uhuru ukurasa wake nyuma wanatuambia kwamba Chama afunguka Msimbazi, idadi ya pointi alizozidiwa Simba dhidi ya kinara Yanga katika ligi kuu bara. Mvua ya airisha kipute JKT Tanzania na Yanga Sports Club. Mpenzi mtazamaji, tukamaliza na gazeti hili hapa la michezo na burudani, sio gazeti jingine, ni gazeti la Mwana Spoti. Wenyewe wanakuambia kwamba mrithi wa Saido anika mazito, amtaja Chama pamoja na Kapombe. Simba warushe taulo tu uwanjani. Anakuambia Manji ataja mchezaji wake Yanga Collins. Anakuambia bondia alipofuka macho, anakuambia akajiua kisa ngumi. Mpenzi mtazamaji, Hili ndio gazeti la Mwanaspoti ambalo linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku hii hapa leo. No, kumradhi, kuna gazeti moja hili hapa tumelisahau, ni gazeti la Mwananchi wenyewe wanakuambia kifo cha utata. Anadaiwa kutoweka akutwa mochwari polisi Barclays pale wanasema kifo ni cha utata, ndugu asimulia alivyotoweka, alivyomsaka hadi mochwari. Wanakuambia Muliro asema aligongwa na gari, mwili wake ukahifadhiwa hospitali ya polisi baada ya mochwari amana kujaa, alaumu watoa taarifa. Rais kuteua wakurugenzi ngoma nzito, wanasema mvua zaleta majanga zaidi, serikali yatenga shilingi bilioni 1. Hila hapo gazeti tuko tumelisahau la Mwananchi ambalo linakamilisha magazeti yetu haya hapa ambayo nilikuwa nimekuandalia leo Jumanne tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024. Usiondoke hapo mpenzi mtazamaji, na kunyambulia matangazo ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na nakuletea hapa hapa muda sio mrefu. Endelea kukaa na mimi.